Wasiwasi wenu ni wasiwasi genuine. Na Heche amemalizia kusema kwamba hata yeye ana wasiwasi, hata mimi na wasiwasi, na chama kina wasiwasi. Ndio maana kuna vikao vinafanyika kila hatua kufanya tathmini baada ya kupokea mrejesho wa mazungumzo. Kwa wasiwasi ni akili. Kwanza hiyo mfahamu kwamba wasiwasi ni akili, na mkiwa bita kwa sababu ya wasiwasi ambao ni maarifa, na tukapishana kama tunavyopishana sasa, ama tukaanza kuongea kwa nguvu na sauti kali kama tunavyoongea sasa, maana yake tunakuwa vizuri kama nchi na kama wananchi. Kwa hiyo asitokee mmoja wetu akajisikia kuwa condemned, sababu nilipata hiyo gestures jana kwamba kuna watu wanasema bwana, mbona sisi hatuchukui jukumu? Kama ambavyo mnastahili wananchi kunyoosha kidole kwa viongozi wenu ambao ni jambo la msingi na msiache, kwa sababu nyie sio nyumbu wala nyie si. Vile vile tunastahili sana kuhakikisha kwamba vile vile mnakuwa na tafakari ambayo lazima tuilead na tuistili ndani yenu juu ya mtazamo na ndoto kubwa ya nchi, kwamba maridhiano haya tunayaona, tunajua kilichotokea Zanzibar, tunajua Maalim Seif ameanza kushinda uchaguzi kuanzia mwaka 95. Tunajua Zanzibar imetoa wakimbizi wengi sana duniani, watu kuumizwa, kutekwa, kuvunjwa vunjwa, na tunajua Zanzibar kulikuwa na kuna lugha ya neno maridhiano. Chama chetu kinakwenda kwenye vikao kikiwa na taarifa ya Zanzibar kwa macho, kwa tathmini kuanzia mwaka 95, tukijua kwamba Zanzibar kuna katiba inayoruhusu Government of National Unity, lakini tunajua kila uchaguzi unapokuwa wanaiba kura kwa nguvu, kwa kuua, kwa kutesa, kwa kuharibu. Chama kiko katika mazungumzo kikiwa na hii konseni na konseni nyingine nyingi zinazofanana na hizi. Chama kiko kwenye haya mazungumzo kikiwa na konseni kwamba aliyetoa ushahidi mwenyekiti afungwe miaka 30 amekuwa DCI. Chama kina konseni kwamba baadhi ya wajumbe wakurugenzi wa tume wamechaguliwa kuwa majaji wa High Court. Chama kinafahamu kwamba Sirro ambaye alistahili adhabu na humiliation leo ni diplomat, balozi anamwakilisha rais. Chama kinajua kwamba wale wote walioshiriki kuiba uchaguzi Dar es Salaam na kwingine kote wamekuwa makamanda wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. So we have serious concern. Kwa mnapotilia mashaka maridhiano mko correct, lakini mnamisi mahali pamoja tu kwamba we might not be serious, na mkimisi mkataka ufafanuzi then it's good, lakini msichanganyikiwe, msichanganyikiwe kabisa, yani msichanganyikiwe kabisa, kwa sababu mkiwa frustrated mta lose courage na mta lose hope, na hakuna innovations ambayo inaweza ikawa built out of courage na out of hope. Kwa hivyo vitu tunavihitaji sana, courage, hope, kwa sababu ndo vitajenga solidarity kubwa yenye mshikamano mkubwa ndani ya wanyonge wengi kwa ajili ya kupursue cause ambayo tunaitafuta. Na ndio sababu Abdulkarimu alisema hata kila mtu ana participate katika hii struggle. Ni kweli kila mtu. Kumbuka wakati watu wamefungwa ni mia mia iliwatoa jela watu. Wakati Lissu amepigwa risasi, nakumbuka tulikuwa kwenye tunashughulika na michango ya Lissu kupiga ameni kampeni, watu walikuwa wanakwenda benki wa deposit shilingi 1,000, 2,000, ikafika over 700 million kumtibu Lissu. Kina hicho wakati wamefungwa na Magufuli, sisi tulikuwa nje tulichanga. Kwa kila mtu ana concern kwa kweli, na tunajali sana hiyo concern, na hiki chama kimekuwa na kwa hiyo mnapokuwa mnatutilia mashaka kama viongozi, ni mko sahihi, lakini kama alivyosema Heche, kuna level inaweza ikaongewa na kuna level inaweza isisemwe. Na muelewe tu katika leadership ya katika utawala wowote ule na masuala ya kwenda mbele, mipaka kama hiyo ipo. Ipo hiyo mipaka kama hiyo ipo kabisa, na hiyo mipaka kuwepo haina maana ya kwamba chama kinadharau kinadharau umma. Watu wanataka briefing ya mara kwa mara, ni jambo sahihi, na wakati mwingine inaweza ikawa sio sahihi. Unajua, wakati Musa anaichukua Israeli Misri, ambako Waisraeli walikaa Misri kwa miaka 400. Napenda sana mfano mimi. Walipokuwa wanatoka Misri, kwanza Torati ambao Waislamu na Wakristo wote wanaisoma, nasema Musa alikuwa na kigugumizi. Musa alikuwa mpole sana. Musa alikuwa ni mpole, alikuwa na kigugumizi. Sasa wakati Musa anatoa Israeli Misri, aliwaambia twendeni, Mungu ametuonesha njia, lazima tutoke Misri. Farao alikuwa mbishi sana mpaka yale mapigo 10 aliyopiga, tuwezi kwenda huko, ni story ndefu, atakayetaka kujua aende akasome Torati. Lakini walipokuwa wanaenda njiani, Israeli walikuwa wanafahamu kwamba huko mahali anakowapeleka Musa kuna bahari ya Shamu. Maana Musa amecommunicate na Mungu kwamba Mungu ataleta mashua, na jaribu kufikiria zilikuwa ni sauti za watumwa, sababu wakati walikuwa ni watumwa. Sasa katikati ya safari, baada ya Farao kuwa amewaachia Israeli, Torati inasema Israeli ikaanza kumtukana Nabii Musa. Bwana Musa wewe, boya wewe, labda ingekuwa sasa hivi wewe una mpango wewe, boya wewe, wewe Musa una maana wewe. Israeli ikaanza kukumbuka makaburi na mbuzi. Sasa bwana, bora ungetuacha Misri, tumeacha makaburi yetu huko, tungeweza tungekufa, tungezikwa. Yaani kwamba watu wakaanza kumiss makaburi, yakawa ni ya msingi kwao kuliko uhuru. Tumeacha mbuzi wetu, ng'ombe wetu. Musa anawaambia twendeni mbele, tusonge mbele, tusonge mbele. Walipofika mbele walikutana na bahari ya Shamu, mwanzo wa bahari ya Shamu. Sasa nyuma jeshi linakuja la Israeli, alafu mbele ni maji, bahari. Israeli na ni Torati inasema wana wa Israeli wale watumwa wasema wakamtolea maneno makali Musa. Maneno makali ingekuwa sasa hivi bwana Mshabaha, unaweza ukaimagine maneno makali ingekuwa ni maneno aina gani? Lingekuwa ni lugha zote za mitaani za makondakta wanazosemaga.
Yeah.
Lakini Musa akauliza, akaambia Mungu, sasa inakuwaje? Mbona tuko hapa na sasa uliniambia kwamba wewe utatafuta exit. Angalia watu hao wanavyonidhalilisha na kutukana kudhalilisha jina lako. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, una nini? Akasema na fimbo. Nafahamu baada ya Musa kupiga ile fimbo nini likitokea? Israeli ilivuka na jeshi la Farao lilivyowafuatilia liliteketea katika bahari ya nini, ya Shamu. Kwa hiyo kuna wakati leaders wanaweza wakawa wanaongoza alafu watu wengine kabisa wasione, lakini ikawa kuna instinct ya hiyo leadership kwamba twendeni, twendeni. Sasa Musa anatupeleka wapi? Kwa twendeni.
Lakini katika hii safari ya leadership huwa kuna mwisho. Sasa cha msingi ambacho mnapaswa kuwa nacho na amani ni kwamba katika mazungumzo yetu yanayoendelea, mazungumzo tumeyapa mwisho, na yamepewa mwisho si kwa ajili ya time tu, ni mwisho pamoja na condition ambazo lazima zi care the dignity of human being na human rights. Toka tumeanza hii talks ya maridhiano haijaisha miezi 7 au miezi 8. Kuongea huwa sio issue rahisi, lakini ungeweza vipi kuignore hata kama wanafanya utapeli? Nataka kuassume kwamba hawa watu wanatutapeli, kwamba ni waongo hawa, na mimi siwaamini kabisa CCM. Mimi siamini mtu yoyote wa CCM. Yani mimi siamini mtoto wa CCM na napenda sana criticize. Yani na wasiwasi hata Chadema siku wakishinda nchi nikamwona hichi ndo amekuwa waziri, Msigwa amekuwa waziri, mimi nafikiri naweza nikakata kona nikatafuta upinzani. Natania tu, lakini ninafikiria wakati mwingine naweza nikafanya hiyo labda. Sasa hatuna muda mrefu kwenye haya mazungumzo, lakini imagine haya mazungumzo ni fake na tunapigwa mchanga wa macho. Unge ignore wakati gani? Unge ignore kwa wakati gani? Unge ignore wakati kuna gestures ya kuanza kuongea, ama unge ignore wakati una prove kwamba kuna uhuni unaendelea? Mwenyekiti ana msemo wake mmoja huwa anautumia sana, na Heche atakumbuka, alikuwa ni mwenyekiti wa vijana, Msigwa alikuwa ni mjumbe kamati kuu mwanzo kabisa, mwanzo kabisa. Kipindi kile tuna pressure sana Tila na Zitto, mwanzo kabisa tutaka wafukuzwe, mwanzo kabisa, kwa sababu ya mambo yaliyokuwa tunayafahamu kwenye kamati kuu. Mwenyekiti ana msemo wake mmoja anasema, mpe mbuzi kamba ndefu. Sasa kipindi kile tukawa hatuelewani naye kabisa. Wakina Msigwa hapa ni mashahidi hapa. Huyu anaendekeza, huyu mwenyekiti atatuharibia chama, huyu anatakiwa watu wachukue hatua hivi na hivi, anawabeba watu, wanaharibu chama, wanafanya nini, wanafanya nini. Lakini ile kamba ndefu waliopewa walikuja kuexpose vitu vingi kweli. Kwa hiyo vika justify hata walivyokuwa expelled, walishindwa kuondoka na wanachama 10 waadilifu 10, kwa sababu moja tu, angalau ile kamba ndefu iliwafanya wale kila mahali na kaonekana kila mahali. Kwa mfano, nilikuwa naangalia tukio la Morogoro juzi la katibu mkuu. Na mimi nilipelekea mwenyekiti message. Katibu mkuu anazuiwa. Nimeangalia ile ya jambo la Mbeya la Same, polisi walivyotaka kuzuia ile swala la Chadema whatever. Umeona katika kipindi hiki CCM wamefanya mikutano ya hadhara na wanaendelea kufanya mikutano, wanaendelea kufanya mikutano ya hadhara, wanafanya kampeni. Mnaona nyie, na hii ndio pressure mlionayo. Mbona wenzetu wanazunguka? Mpeni mbuzi kamba ndefu. Sasa leo hakuna mtu atakuelewa kama uliitwa kwenye kunegotiate, mliandika barua kutaka negotiation, mnapata hiyo chances. Mkipata hiyo chances ya kuanza kuongea, ndio wanawatapeli. Listen, twendeni mpaka mwanzo wa bahari. Tukifika mwanzo wa bahari, tukikosa kitu tutakuwa na fimbo moja mkononi. Sasa je, hawa wanatupiga kamba? Hawa maridhiano gani haya? Angalia wabunge viti maalumu bado wako hao 19 bado wako mahakamani, haichukuliwi hatua, wanawafanyia uhuni. Angalia Tulia alivyofanya, angalia statement ya Tulia, hao watu bado ni hash. Mpe mbuzi kamba ndefu ili ukiget out, sio tu wewe una sababu ya kuget out, umma public ina sababu ya kwa nini mlichelewa kuget out. Kwa mfano, pressure mnaotoa hapa sasa hivi nyie ya kwamba bwana mheshimiwa Heche, Msigwa, Lema, Mbowe mnadanganywa. Hii pressure msingekuwa nayo kama mambo yangekuwa na move well.
Hii pressure mmeona mikutano CCM akina Mheshimiwa Kinana anafanya mikutano, mmeona huku na huku, mmeona huku na huku, mnaona behavior ya polisi, mnaona behavior ya vyombo vya habari vinavyokuwa screened, censored. Unaweza ukafikiri vyombo vya habari viko wazi, lakini unaona kabisa kwamba kuna management inafanyika kwa wahariri. Vyombo vya habari vinaandika zile taarifa tu ambazo ni muhimu kwao. Unaona upambe umeongezeka, actually uchao umeongezeka kuliko hata kipindi cha Magufuli. Mnaona behavior ya bunge, mnaona bunge linaweza, mnaona behavior ya speaker wa bunge, mmeona Mama Samia rais katika kipindi ambayo tuko kwenye negotiation, ambapo moja ya negotiation kulalamikia ukatili wa jeshi la polisi. Mnaona Sirro amekuwa balozi, mnaona kina Wambura ameteuliwa, mnaona Kingai aliyekuwa anatoa ushahidi wa kumfunga kiongozi wa upinzani bungeni. Kusingeona mambo yote haya kama mbuzi asingepewa kamba ndefu, na mngekuwa mna reason ya kucomplain, mngekuwa mna reason kabisa ya kucomplain. Sasa kuna vitu vingine huwa ni kama balaa, lakini huwa ni baraka iliyojificha kabisa. Ni kama balaa, lakini ni baraka iliyojificha. Sasa ni jana tu juzi tu mmeona kulikuwa kuna pressure kubwa kwenye social media kwamba katibu mkuu anazuiwa kupita barabarani. Kipindi cha Magufuli hatujawahi kuzuiwa kupita barabarani. Hii inakuwa ni extreme, watu wanazuiwa kupita barabarani. Mnafikiri mwenyekiti haoni? Mnafikiri wajumbe wa kamati kuu ya Chadema waoni? Haya mambo tunayadiscuss among figures. H atanipigia simu hata kama ni 8 usiku, tunatofautiana masaa 8, mimi nilipo hapa na nyumbani. Takuta missed call aidha ni ya Msigwa ama ni nani, tutaongea bana, nini kinaendelea. Sasa mimi niwashauri kitu kimoja, na unaposema haya maridhiano ni ya kisiasa ama ni ya kitaifa, siku yatakapotoka na mafanikio alafu mkasikiliza, then tutaanza debate kama maridhiano ni ya kisiasa ama ni ya kitaifa. Lakini hoja zote za msingi ambazo zimepelekwa kwenye maridhiano, mambo ya msingi ni turudi siku ile moja mlipokosea, mkaumiza watu, mmenyang'anya watu pesa, mmeharibu uchaguzi wa serikali ya mitaa, mmeharibu uchaguzi mkuu, mahakama zetu haziko huru, judiciary zimecompromise, hiki ni bunge limecompromise, unasemaje hayo sio maridhiano ya kitaifa na ni maridhiano ya kisiasa? Sasa kujua ni maridhiano ya kisiasa ama ni ya kitaifa, nafikiri tunaweza tukajua ama baada ya kushindwa ama kushindwa. Tukishindwa tukasema kwa nini tumeshindwa, zeni nafikiri hili swali siku zote litapata jibu, ama tukiendelea mbele na tukawa na mkaona sababu, then tutakuwa. Lakini tukiendelea mbele, kwa mfano tukapata uhuru wa kiuchaguzi, tukapata mazungumzo yanayoanzisha katiba mpya, katiba ambayo itakuwa na mahakama huru, bunge huru, katiba ambayo itakuwa na TRA chombo cha kukusanya na kubuni vyanzo vya mapato, sio ukatili wa kunyang'anya watu fedha. Tutawauliza nyie, mnafikiria maridhiano ni ya kisiasa ama ni ya kitaifa? Lakini nini maana ya siasa? Siasa is a country management. Siasa ni utawala ni utawala, ni is a country management. Politics is a country management. Swali, je, tunahitaji viongozi wa nchi? Tunahitaji viongozi wa nchi. Wanapatikanaje? Ni siasa. Na je, viongozi wa siasa ndio wanasimamia mambo yetu ya kitaifa na loko na ya kitaifa? Ndio. Sasa hili jibu lake litakuja kupatikana siku za usoni. Sasa nini wajibu wenu? Nini wajibu wenu pamoja na kucriticize na kututilia mashaka na kutilia mashaka mazungumzo ambapo mimi naatilia mashaka kuliko nyie. Mimi naatilia mashaka mazungumzo ya maridhiano 100%, na mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Mimi ni mjumbe wa kamati kuu na kuhakikisha kwamba naatilia mashaka mazungumzo 100%. Heche tu sio mjumbe, ni mjumbe wa hiyo kamati. Amesema tena ana wasiwasi, lakini lazima tuendelee kuongea. Huwezi kuhesabu 1, 2 ukaruka 3, 4, 5, 6, 7, 8 alafu kafika 10, utakosa hiyo hesabu.
Twendeni mpaka mwanzo wa bahari. Tukifika mwanzo wa bahari, jeshi likawa linakuja nyuma, alafu mbele ni bahari. Mungu atatuuliza mna nini? Tutakachokuwa nacho tutatoka nacho. Ila sasa hivi nyie wananchi nyie, swala kujiuliza sana, swala kujiuliza sana, tunachukua wajibu wa kutosha wa kufanya haya maridhiano yawe ya kitaifa na yawe ya msingi. Tuliita maandamano makubwa baada ya uchaguzi mkuu nchini, makubwa sana. Wakati wa Lowassa hatukuita maandamano, wakati Lowassa alipokuwa mgombea wa Chadema, mkapiga sana kelele wananchi, mkasema mmeshinda urais na wabunge, mmetuletea Edward, anasema peoples nini, mkatuambia mmetuletea Edward ameshindwa kutoa statement wakati mnajua mmeibiwa. Mnasema hiyo ni mbaya, Chadema mmetufanyia kitu kibaya sana, tungeingia barabarani. Kutoka 2015 mpaka 2020 hali ilikuwa ni mbaya sana nchini. Kwa maana yake hasira zilikuwa zimetriple kuhusu maisha na ustawi wa jamii. Mgombea akawa ni mtu aliyekuwa amepigwa risasi na ana operation 25 mwilini. 25 mwilini. Uchaguzi wa 2025 haukuibiwa, ulifanyiwa unyang'anyi. Ulifanyiwa unyang'anyi mkubwa sana uchaguzi wa mwaka 2025 kwa 20. Wakaibiwa wabunge wote nchi nzima, almost akaachwa Aida tu kule nyanda za juu kusini. Wakaiba madiwani. Kabla ya hapo uchaguzi wa local government walipora process, mchakato wenyewe. Haukuwepo uchaguzi nchi nzima wa kitongoji. CCM leo wana vitongoji na vijiji na mitaa nchi nzima. Waliiba local government. Action ya wananchi ilikuwa ni nini? Tunaposema Heche, Lema, Msigwa, Mbowe hawezi kuwa yeye bila wananchi. 2000 wakati tunakuja kwenye uchaguzi mkuu, wenzangu watakwambia mimi kwenye uchaguzi wa kwenye kamati kuu, mimi nilishauri kamati kuu tusiingie kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Mimi ikawa nikaambia mwenyekiti tusiingie, na mimi bado nikaenda nikamtafuta mwenyekiti Kilimanjaro, nikamwambia mwenyekiti tusiingie kwenye uchaguzi wa mwaka wao, watu wezi hatujare, na sidhani kama tumerekebisha kiwango cha kutosha uhuni waliofanya kwenye local government. Hizi kanuni ambazo wamezitunga za kusimamia uchaguzi, hakuna mtu anayekwenda kuwa mbunge, wataiba hadharani. Kamati kuu ikasema tuendeni kwenye uchaguzi, tutatumia people's power. 2020 tukaenda kwenye uchaguzi, wameiba wabunge wote. Bora 2015 tulikuwa na wabunge almost wengi sana, wengi, pamoja na kuiba uchaguzi, lakini angalau bado mlikuwa mna sauti nyinyi ndani ya bunge, ambao tulikuwemo ndani ya bunge. Sasa 2020 ukafanyika uhuni. Actually 2020 kura ikaibiwa hadharani, sio kwa akili. Mkaona wananchi, tukaita maandamano, tukakutana Dar es Salaam, wote tukaambiwa njoo Dar es Salaam. Wengine tukaaga kabisa, tukaaga kabisa kabisa. Bana wife, mimi naondoka na da, if anything happen be strong. Ngoja mimi sina choice. Sina choice. Wazazi usiende, usiende. No, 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 sina choice. Lazima tuende tuka uvae mzigo. Kwa wa viongozi wote wakubwa wa chama tukaitwa Dar es Salaam. Tukakaa kikao kupanga maandamano. Tukashikwa usiku ule wa kuelekea kwenye maandamano. Mimi nikapelekwa Kibani, nikawekewa bunduki kichwani. Baadaye nikapelekwa Mlandizi polisi.
Mwenyekiti akapelekwa Bagamoyo, Boniface akapelekwa Kibaha, tukatawanywa. Mimi walikuwa wananiua, na hiyo ni moja ya reason baada ya pale ni moja ya reason mimi nilifanya nikimbie nchi, kwa sababu kuna details data nyingi, kuna taarifa nyingi tulizipata nyingi sana ambazo zilikuwa zimepangwa kufanyika na Rais Magufuli. Nikaona mimi siwezi kutweet tu kwamba wanataka kuniua. Mimi nilishajua ushamba ule mzee ni kwamba anakumaliza kabisa, anakumaliza, alafu mnaendelea kuzoofika. Nalia siku moja nikasema no, nitatoka, nita retreat, lakini sita surrender. Na nime retreat na sija surrender. Sasa katika yale